Yote yaishi na mchungaji wenu atoke gerezani. Mimi asema Bwana.
Yale yale.
Hivi
Yale yale.
Ha?
sisi hatuna uwezo wa kuomba?
Yaani unajua mafuta yanatofautiana.
Ah, yanatofautiana.
Mimi nimepakwa mafuta mazito.
Mungu akubariki sana.
Bye Ndio tuna
Sijawahi kuona watu wenye roho ngumu kama nyinyi.
Amen.
Kwa hiyo mimi nauli ya kuja kwenu naendaje sasa? Yaani nimekuja kwenu.
Kama ulivyokuja unakimbia, utarudi hivyo hivyo unatembea.
ulivyokuja ndivyo unakavyo.
Nitembee kwa mguu.
Eh.
Mungu atawalani.
Ngoja tuende sisi kwa kweli.
Umekuja kwa njia moja, utarudi kwa njia saba. Hongera sana. Huko tulishaliwa mara nyingi, sasa hivi tumekuwa na
Nalala hapa hapa kwenu.
Hatuna mahali pa kutunza wageni kama wewe.
akili.
Nilaze.
Polisi ipo, kalipoti kwa balozi.
Kwa kweli. Yaani kiujumla sisi tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kiongozi wetu kutufundisha kuhusu kufanya kazi. Unajua walokole ni mzigo.
Mimi imetusaidia na tulikwama.
Ya. Vipi?
Mi nilikwama. Tulijua yani kama ukifanya kazi tu basi.
Odi hapa.
Ndio umesha wewe.
Karibu.
Bwana wabariki sana.
Amina.
Amen.
Nitoe kwanza kofia mnione kwa uzuri. Maana mnanijua maana kuniona popote.
Asante tuone.
Wala hapana.
Hapana.
Sasa nimetumwa na Mungu. Mungu ameniambia mimi mnitunze, mnilishe, mnitafutie sehemu nzuri ya kulala, hoteli ya gharama, ili niwe naomba, niwaombee matatizo mazito. Mnilishe tu na mnitafutie hoteli ya gharama, niwe nalala humo.
Kitakachotujulisha mpaka mafuta mazito mazito ni nini?
Yaani unajua wewe kwenye ulimwengu macho hayawezi kunitambua kirahisi, ila kwenye ulimwengu wa roho ni mtu mzito mno.
Biblia inasema tutawatambua kwa matunda yao.
Achana na matunda.
Wewe inawezekanaje ukasema sisi tukulishe chakula? Mimi unaona na matatizo, niko kwenye shida, alafu unakuja unataka tena nikulishe bure kweli?
Sasa usibishane na Mungu mwanangu, usibishane na Mungu.
Haya, kama ni Mungu tuthibitishie kwenye uthibitisho wa Mungu. Kuna watu walithibitisha kwa ngozi kuloa, kwa ngozi kutokuloa, walimthibitisha Mungu.
Ehe. Na wewe tupe.
Hebu tuthibitishie.
Hicho ndio kinachowaponza watu wa kizazi hiki. Hamwamini manabii kutoka kwa Mungu.
Alafu nimekustahi tu.
Hamwamini.
Nikwambie nimekustahi tu ulivyosema hivi sura hii nimewahi kuiona popote? Nimewahi kuiona Uyole ikiwa inaombaomba. Yaani nimeona tu nimenuna tu
Umenifananisha, siwezi kuombaomba.
Kumbe ndo huyu.
makusudi ili nione anataka kuongea manini.
Umenifananisha.
Sijakufana
Mimi kwa hapa tu nilipokuwa naelekea. Kwanza hapa nilipokuja hapa Mungu anaponituma ameniambia mtanipa na nauli ya kurudia.
Kwanza mvua inatulowesha.
Sasa sisi tunamshukuru sana mchungaji wetu Mbarikiwa.
Amefanyaje? Ndio maana mnaharibika.
Sisi ametusaidia sana.
Mchungaji, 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 mchungaji.
Hata sisi
Semeni Mungu.
Tunasema Mungu kupitia mtumishi wake. Mungu kupitia mtumishi wake.
tulikuwa kama wewe. Hata sisi tulikuwa kama wewe.
Kama mimi unanifananisha.
Kama wewe hivyo, mimi kwenye maono nilikuwepo vizuri kabisa.
Maono kama yangu.
Mwambie.
Unifikii kijana, unifikii.
Kuzidi hata ya kwako.
Unifikii.
Lakini nilibaki na njaa na shida na taabu na kuombaomba kama ambavyo umekuja kuombaomba.
Nina maono mazito.
Alafu mfanya kazi lakini bado alikuwa na njaa.
Mimi siombe ombi.
Lakini tukaja kufundishwa habari ya kazi.
Mimi siombi ombi.
Na Mungu anaonekana katika kazi.
Nifanye kazi.
Unafanya kazi ya
Kubariki kazi ya mikono.
Nichukue beseni la nyenye. Sasa mimi nifanye kazi gani kwa mfano?
baraka iko kwenye kazi ya mikono.
Sio eti bure tu hivi eti nilishe.
Nifanye kazi gani yani sasa? Nifanye kazi gani?
Sijui.
Kuna kazi ya kulima,
Kuna kazi
Kulima.
kuna kazi ya bustani kama hivi.
kuzungusha. Ehe. Tunaona bustani ile mimi.
Unachukua matunda unazungusha.
Unaona nipo kwenye changamoto kali lakini bado.
Alafu nibebe nyanya nyanya nyanya. Mimi kazi yangu ni kuhubiri Injili nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa.
Aya, utakula injili hiyo hiyo, si ndio eh?
Utakula hayo
Mimi nipo kwenye changamoto lakini kazi nafanya na wako watu ambao wanawalisha wasiojiweza, sio wewe unajiweza, mikono yote hii mizima na miguu yote
hivi.
Sasa
unatembea.
Na
unaona hadi ndara imeisha.
Hebu luka luka tuone.
Mungu ameniambia mtakiwa mninunulie kiatu.
uwezo wa kuongea unao.
Hebu luka luka tuone kama ni kilema.
Sio mgonjwa.
Sasa vilema watasemaje kama wewe mzima tunataka ulishwe?
Na umwaje mimi mpaka mafuta ya Mungu siumwi. Siumwi popote.
Alafu acheni elimu ya kupotosha hiyo.
Aya, nataka niwahi, nisaidie 10,000 haraka haraka hapo niwahi, nirudi nilikotoka.
Huo ni msaada, ni lazima.
Muda umeenda, giza limeenda.
Hiyo huwezi kupata.
Ni msaada, ni lazima.
Hiyo hapo huwezi kupata.
Yaani ukinipa unapata mara 100, Mungu anakuzidishia. Hivi tangu tunaongea.
Huko yani huko tulishama kitambo.
Twende, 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 twende.
Hiyo akili tulishama kitambo. Kafanye kazi, Mungu atakubariki kupitia kazi ya mikono yako.
Acha na ndio. Yeah.
Sio kama umeelewa vizuri. Wanatusaidia kufanya nini? Yaani wao ni kama jicho letu kutuambia jamani, barabara fulani haipitiki. Bashungwa, hebu kimbia kule. Kwa nini barabara haipitiki? Bashungwa anaenda anakesha kuanzia usiku kucha mpaka asubuhi, barabara inafanya nini? Inapitika, kazi imekwisha. Sasa una haja ya kumchukia huyo mtu kweli?
Yaani wewe mimi nakupenda kwa sababu napendaga sana unavyonipaga nyanya.
Aha.
Yaani nakupenda mno.
Hata hivi ningekupa ni
Yaani unanipa nyanya.
Jamani, habari?
Salama.
salama.
Mbona huyu mchafu usoni alafu mwambii?
Kwani mchafu?
Unaona amechafuka usoni.
Kama mimi simuoni vizuri, sogea huko labda mtumishi.
Au kwa kuwa labda anakupa nyanya hapa, umekuja kuomba nyanya ndipo umwambie uchafu aliona.
Ah, mimi namuona yuko vizuri tu.
Hapana, hapana,
Unapenda
Eti nina shida yoyote?
hapana.
wala hata huna shida.
Labda kwenye ulimwengu wa roho.
Ni mchafu. Sio ulimwengu wa roho, ni ulimwengu.
Ana shida yoyote.
Hakupendi. Mimi nakwambia anapenda vitu vyako, hakupendi.
Ananiombea. Ananiombea.
Hakupendi.
Ananisifu. Nikimpa nyanya 20.
Basi ndo hakwambii makosa ulionayo.
Ananisifu, ananipongeza.
Hapana.
Ashinda kuniambia tu kwamba ni mchafu.
Mwambie, msaidie.
Hapana, unapendeza dada.
Hapana, haupendezi.
Tena mimi napenda kula kwako.
Yaani huyu sio rafiki wa kweli.
Nikupe na nyanya?
Unapenda tena kula kwako. Eh, najua utanipa.
Nikupe. Huyu simpi.
Yaani hicho ndicho anachotaka.
Huyu simpi.
Mimi hata kama unipi, mimi ndiye ambaye nakupenda kweli na nakwambia ukweli, huyu hakupendi.
Ah ah, mnafiki.
Kweli?
Mnafiki.
Ndio.
Yaani huyu ndiye mnafiki.
Ndio.
Anakuchukia.
Angekuwa anakupenda, angekwambia ukweli. Umechafuka, weka katafute kioo ujiangalie.
Anakuchukia.
Sijachafuka, labda kwenye ulimwengu wa roho.
Sio ulimwengu wa roho.
Yaani unajua huyu kweli kweli.
Anakuchukia. Anakuchukia. Kwa sababu kwanza angekuwa anakupenda.
Hebu angalia nguo yako. Angalia nguo yako.
Ungekuwa unampenda, ungemuita pembeni wakati nisipo.
Au
Aha. Sasa
Umwambie.
angeniombea, Mungu angetuma huo ujumbe ungefika.
Eh.
hapana. Yaani sio Mungu.
Sio kunizalisha hadharani.
Sisi tukiwa tunaona tunatakiwa tukuambie. Mimi sikudhalilishi. Mimi nakwambia tena, tuko hapa. Huyu ni rafiki yako.
Ilitakiwa umuite pembeni ndio akwambie, kwani mimi sijakuona?
Wewe si ni rafiki yake?
Sio ninaambia mbele yako.
Wewe si ni rafiki yako?
Ah, unamdhalilisha.
Sio namdhalilisha, mimi namwambia hata kama watu wanapita, hao watu ndio ambao watakuwa wanakuona vibaya.
Maini barabara. Kaka, watu wanapita hapa.
Mimi nakusaidia.
Hamna dada, unapendeza.
Yaani huyu ndiye ambaye hakupendi. Mimi nakwambia.
Yaani unapendeza.
Huyu ndo anayenipenda.
Yaani mtu anapokuambia makosa, udhaifu wako, ni anakusaidia. Sasa kama unanichukia mimi
Huyu ndo
Unapendeza.
ninayekuambia ukweli,
ananipenda kwanza, ananiombeaga.
Unapendeza.
Nikimpa nyanya. Ananiombea sikabu.
anapenda nyanya zako, anapenda vitu vyako.
Nalala vizuri.
Mimi nakwambia anapenda vitu vyako, hakupendi
Ndo anayenipenda.
Yaani katika watu ambao nimeona kabisa hawakupendi ni huyu.
wewe.
Na mimi nimeona
Hebu iangalie nguo yako.
Anakudhalilisha.
Iangalie nguo yako hapa. Hebu angalia.
nguo imeandikwa tunaweza tukachakaa tukiwa duniani hapa, lakini tukiwa mbinguni tutang'aa.
Haiko vibaya. Eh?
Kwa yani nyie mnakuwa mnachakaa kwenye macho yanayoonekana, mnang'aa kwenye ulimwengu wa roho.
Mi ninachokaa hapa ni kwamba kwa nini akwambie mbele za watu? Kwa nini asiende kukuombea Mungu akusaidie? Alafu unakuja kumwambia.
Yaani huyo Mungu wewe si unaye, mbona hajakwambia?
Point kama unavyoniombeaga wewe.
Yaani huyo Mungu mbona hajakwambia?
Sio kila kitu cha Mungu.
Maswali mengi. Kwanza mimi nataka kula hapa.
Unataka mimi nakwambia anataka tu vitu vyako.
Ila sasa mtumishi, mimi namuunga mkono kidogo mtumishi, futa kidogo kwa sababu nilikuwa naona wewe si ni mtumishi.
Nifanyeje?
Ndio.
Ukisoma kitabu cha nini Ezekiel sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza. Samahani lakini inasema kwamba nenda kawaambie, ijapokuwa nyuso zao hazina haya, ila nenda kawaambie kama hawataki au wanataka, kawaambie kwamba waache njia zao mbaya.
Kwani jifute? Natosha hivi.
Kwa hiyo kama mtu anakuambia acha hivi, dada, achana navyo tu. Unajua mtu kama anakuambia makosa, mimi hapa nimejikanyaga toka nimeanza, nimejikanyaga nikwambiaje, unakula nafanya hivi unielewe, nafanya hivi unielewe. Amekuja mwenyewe amekwambia.
Wote ni wale wale.
Sio wale wale, anakusaidia.
Siwezi kuwaelewa.
Yaani anakupenda. Wewe jifute.
Angalia.
Jifute, ona nyanya mpaka shingoni.
Angalia shingo.
Mpaka shingoni unakula nyanya.
Kila mtu ajue nilikuwa nakula. Mimi sina aibu kwenye kula. Nakula tu.
Pole sana.
Angalia mimaji.
Wewe hujaona vizuri mbona? Hapa mbona sijachafuka?
Sasa haya, mimi nimemaliza.
Pole sana.
Mmenikera wote ni wale. Ngoja niendelee kula mimi nyanya zangu hapa. Nikajua mnaita mna jambo la maana la kuniambia kumbe.
Nakusaidia.
Nawashukuru sana.
Sawa.